Wagwan ni on air tena na Alobo Vibes TV, naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Na time hii nipo na mkali Magoma kama unayasikia anaendelea kutamba hapa nyumbani kwetu, beat kali, mixing kali, basi ujue ni mkali mwenye ukali wake kwenye kipengele chake maalum. Huyo si mwingine ni Spade Beat baby. Right now nipo naye hapa Alobo Vibes TV. Inakuaje? Kama kawa, mishe zinaenda kama kawaida sana, harakati nini?
Fresh mwana, kama kawaida. Mishi zinasogea sana sana. Fresh, Mungu anasaidia.
Okay, kitambo sana hatujaonana mzee wangu.
Ni kweli nakumbuka zamani sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, ni muda kidogo,
Muda mwingi sana umepita.
enzi za kina founder
Enzi zile kipindi tuna mnanitegemea.
na kutegemea
Yeah.
tunavizia kujiona kwenye TV kipindi kile.
Yeah. Kweli.
Okay, poa. Kwanza nikupe hongera kwa hatua ambayo umefikia by the way. Tukiwataja ma producer 10 ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, basi ndani ya listi au ndani ya hao 10 ni muhimu wewe uwemo. Sawa. Wewe unahisi ni kwa nini sasa hivi wasanii wengi wameamua kukuamini na kila palipo mkono wa Spade basi uaminifu au imani ya ngoma kwenda ipo?
Kikubwa ni sound. Unajua nyimbo mpaka iwe kubwa inategemeana na sound ulioitengeneza au ulio create. Unajua sisi ni watu ambao tuna creativity, tunabuni vitu vingi, tunafanya vitu vya kisasa zaidi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo masikio ya watu wanapenda vitu vya kisasa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wametokea kuniamini sana.
Okay.
Yeah. Na kutegemea kuwa nyimbo kubwa lazima, ukitaka nyimbo kubwa lazima uje kwangu, ni lazima. Yeah.
Okay. Kwenye ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi kuna vitu ni ngumu sana kijana yeyote yule kuto kuvipitia, sawa? Na vitu vyenyewe tunaweza tukasema kuwa kila kijana ni muhimu apitie ukurasa wa mahusiano. Huko wengi lazima upite, sawa? Natamani kujua kwa Spade sasa hivi shemeji yupi ambaye tupo naye mjengoni?
Shemeji yupo, ila sio muhimu sana kumtaja, ila yupo, ila ukurasa wa mapenzi tumetoka toka sana maeneo tofauti tofauti kumtafuta yule ambaye atakayechukua kombe la dunia.
Yeah. Okay. Ni muhimu. Okay.
Unaelewa?
Wa kupewa heshima ya kuwa mke halali.
Heshima ya ni kweli.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yupo huyo mtu.
Mimi nilitarajia pengine ningekuuliza kuhusiana na shemeji, ungetuweka wazi kwa shemeji ambaye kwa asilimia kubwa washikaji zako tunamjua, ukiachana na sisi washikaji zako, hata watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na watu ambao wanafuatilia industry au kiwanda cha muziki au cha sanaa hapa nyumbani kwetu wanamjua. Nilifikiri pengine unge Yupi?
Wewe unamjua shemeji yupi? Wewe unamjua yupi? Wewe achana na hayo mambo.
Chocolate. Si shemeji yangu.
Mambo ya kitambo.
Shemeji yangu lakini imepitaje?
Hiyo imepita hiyo. Muda sana.
Sana.
Labda wewe upo kwenye movie.
Sipo kwenye movie vipi?
Ndio hivyo. Ndio maana nimekwambia ni muda sana.
Kwenye lakini mimi na imani shemeji yangu mpaka sasa.
Hamna.
Kwenye list ya ushemeji tumtoe.
Huyo toeni. Maana mitambo imekata.
Serious. Mitambo imekata.
Mitambo imekata, kwa hiyo network haisomi tena, kwa hiyo ndio hivyo mimi sipo naye.
Okay.
Na
Nini sababu zaidi sana?
sababu anazijua mwenyewe.
Unajua mwenyewe.
Yeah.
Lakini nilitamani kujua pia kwa sababu nilikuja hapa nikiwa na imani kuwa bado upo na Chocolate kwenye mahusiano. Wewe kama mpenzi wake nilitamani nipate mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na, sikiliza blaza, ipo hivi sawa, hata kama sasa hivi unamkataa lakini ni mtu wako hivyo hivyo sawa.
Mtu wake nani kaka? Nani mtu
Ongea jambo lolote kuhusiana na mahusiano ambayo Chocolate amekuwa akiyapitia, kwa sababu mpaka sasa kuna muda tumuelewi. Mara yupo na mara ana kwa kina Obi anajitafuta.
anajitafuta. Anajitafuta.
Kwa Obi anajitafuta.
Mimi sijui, yeye anajua mwenyewe. Sasa mimi najuaje mzee?
Sure.
Mimi najuaje kiongozi? Mimi najuaje? Anajitafuta, mimi nasema.
Okay.
Yeah.
Maybe hata alivyokuja kwako alikuwa anajitafuta.
Inawezekana. Siwezi nikajaji hilo. Ila inawezekana. Yeah.
Lakini naamini kwenye mahusiano hamwezi mkawa mnatenda mabaya every day. Sawa. Kwenye couple lile la mahusiano naamini yapo mazuri pia mle ndani. Hakuna mazuri yoyote yale ambayo unamkumbukia Chocolate na kufikiri labda maybe Unaweza kumuita kama aliyekuwa mwanamke wako, mkae chini myajenge, mrudiane kama zamani, maana kapo yenu ni kama inaenda hivi.
Yaani mpaka nifikie kuachana naye au yeye kuachana na mimi, maana sitaki niseme aliyemwacha mwenzake ni nani.
Au liachika.
Ina maana mabaya yangu aliyaona, mabaya yake na mimi pia niliyaona, ndio maana tuliamua kuachana, si ndio?
Au liachika.
Kwa hiyo iko hivyo.
Uliachana, uliachika.
Au ndugu yangu, mimi kuna mtu wa kuachika hapo unamuona mwana?
Uliachika. Hela unayo.
Ah.
Obi wana hela.
Wewe tulia, hamna watu wenye hela.
Obi wana hela.
Mtu mwenye hela haongeagi sana. Unaelewa? Yaani ukiona mtu yoyote anayeongeongea sana, huyo hana hela bro.
Ana hela.
Sisi hatuongeagi, ni watu wa kimya, tunaishi maisha yetu.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kujua ninazo au sina. Ukiona watu wanapiga piga porojo sana, wakina Obi, wakina nani, ujue hawana maisha, watabaki kuongeongea tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, lakini na imani sote ni vijana na kwa asilimia kubwa kila mmoja ana ndoto zake. Inakuwa ni jambo jema kuishi kwa ushirika, tuishi kwa umoja. Hata kama mmeachana, kuna mawasiliano ambayo yapo kati yako wewe na Chocolate.
Sasa unanitafutia kesi, hujui kama mimi ni mwanamke au? Sasa ni sawa sawa ni mwanamke wangu akute labda mimi naongea naye hivi anafikiriaje?
Ex anuniwi lakini.
Ah, ex ananuniwa ukiamua.
Ananuniwa?
Ukiamua ni maamuzi.
Okay.
Yeah.
Lakini simu zinaita mara moja moja, unaendeleaje?
Simu zihitaje sasa zinahitaji.
Si unamwandikia meseji, unaendeleaje rafiki yangu?
Niandike message nakosa mtu akumwambia.
Abaki hata kama rafiki basi, kama mshauri.
Urafiki upi? Mimi na marafiki wengi ndugu yangu.
Kama mshauri kwenye mahusiano yako. Kama mshauri kwenye mahusiano yako mapya.
Sasa sitakagi washauri kwenye mahusiano.
Okay.
Kutokana na mahusiano huwa yanavunjika washauri wakiwa wengi.
Okay.
Yeah.
Vipi halitokuhuzi maybe ukimwona Chocolate na bebe mwingine mjini?
Ah, mimi simfuatilii, ndio maana siongeleagi jambo lolote kuhusiana na yeye, sababu napambana maisha yangu na anafanya maisha yake. Yeah.
Mkikutana tuseme, maana nakumbuka niliwahi kukutana na moja kati ya video kwenye page yake ya TikTok. Mimi ndo kujua kuwa aliwahi kuwa mwanamuziki, alikuwa anaimba eh? Au anaimba mpaka sasa?
Eh. Ah, mimi siwezi nikajua mpaka sasa.
Sawa, tuongelee labda haya, tuongelee kama alikuwa anaimba zamani.
Zamani alikuwa na yeah.
Haya, mara pap amerudi kwenye game, sawa. Na wewe ni producer ambaye unatakiwa uhusike kwenye goma lake. Hii tunaitengenezaje?
Ah, kuhusika nitahusika, lakini wapo watu wa kumuongoza, maana studioni kwangu kuna vipengele. Sijui unaelewa? Eh.
Anatakiwa, yani unatakiwa uwepo wewe.
Ah, mimi nitakuwepo, lakini wapo wahusika ambao waga wanahusika.
Wewe unatakiwa ugonge beat na kumix.
Sawa, natengeneza, sio mbaya.
Kama mteja.
Kama mteja,
Hakuna figisu zozote zile au usipo naye vizuri.
Hamna, mimi sinaga, maana kutokana pale inakuwa ni kazi yangu pia. Lazima ninyooshe sawa sawa. Yeah.
Okay. Sawa. Na tuongelee issue ambayo ilitokea jana Jumamosi. Sawa. Usiku wa jana kuamkia leo, wasanii zaidi ya watatu waliachia magoma yao. Na kwa hapa nyumbani kwetu ilikuwa ni situation ambayo ilipotea kwa muda, hao watu watatu kugongana kwa siku moja kuachia magoma yao. Imekuwa kama ushindani hivi ambapo Nyago aliachia Ekelembe, okay, aliachia Ekelembe dance. Ya Follow akawa ameachia ngoma yake mpya ile. Lakini pia ukiachana Follow, Emoda naye pia aliachia goma lake hiyo hiyo jana. Sawa. Hii situation wewe kama msikilizaji mzuri wa mziki mzuri unaiongeleaje?
Niseme kwanza ni jambo zuri kutokana situation kama hizo za ushindani kwenye kazi tulikuwa tumezimiss sana. Unajua pale ambako huyu anaachia, huyu anaachia, huyu anaachia. Kwa hiyo kunakuwa kuna ushindani fulani. Kwa ngoma ya huyu na mpushi huyu, ya huyu na mpushi huyu, unajikuta ngoma zote zinakuwa ni kubwa kwa pamoja kutokana mashabiki wanaenda kusikiliza huku na huku kwa ajili ya kucompare. Kwa hiyo nahisi ni jambo jema. Yeah.
Okay. Neno lolote kwao watatu wao
Watatu hao wazidi kufocus, wazidi kutengeneza kila siku vitu vizuri kutokana na mashabiki wanataka mziki mzuri. Wasikae tu Ekelembe, wasikae tu Goa, wasikae tu akina Follow nyimbo zao zile.
wasirizike.
Kwa hiyo wajiongeze creativity, ndo ukubwa wa mziki, ya ubunifu.
Okay. Tukitoka hapa nyumbani kwetu, turudi upande wa pili, nyumbani kwa wazazi wetu, au tuseme nyumbani kwetu hivyo hivyo, kwa kuwa huko ndipo walipotoka wazazi wetu, walipo wakina Belami Muka. Sawa. Kuna mmoja kati yao kwenye kundi la kina Belami aliwahi kukucheki maybe mfanye project, au ni wasanii wa hapa hapa nyumbani kwetu tu?
Mimi upande wa kule naweza nikasema wapo, kuna mtu alishawahi kuni text akawa ameniandikia kuwa anataka tufanye kazi, lakini nahisi kipindi hicho nilikuwa na ratiba ya kuvuka.
Akaniambia bwana ukija tutaonana ili mradi tufanye kazi. Nikamwambia fresh. Lakini mipango iliingiliana, kwa hiyo sikuweza kwenda tena. Yeah.
Sawa, na kwa kumalizia, tunaelewa kila kijana anakuwa na mipango yake ambayo amejiwekea. Mwaka unavyoanza, kila mmoja anajiwekea target. Mimi ndani ya mwaka huu natamani nitimize kitu fulani, nifanye kitu fulani, sawa? Lakini kwa asilimia kubwa inakuwa ni ngumu sana kuzifikia zile target. Nini unahisi ni sababu ya vijana wengi kutokufikia malengo?
Ku give up. Unajua malengo siku zote mradi wafikie anakuwa na changamoto kibao. Lazima kuna mikosi, kuna kufeli, kuna kukata tamaa. Kwa hiyo wasipokuwa na akili ya kupambana na hivyo vitu, ni lazima kutokufikia malengo. Unajua bwana, ndio maana mimi kuna muda napitia wakati mgumu sana, watu hawezi wakaelewa. Kuna muda napitia wakati mgumu, kuna muda napitia wakati mzuri, kuna muda na give up, kuna muda hayo yote yanatokea, lakini lengo langu ni moja, ili mradi nifike sehemu ambayo na mimi nitaacha kitu fulani kikubwa. Yeah. Kwa siwezi nikakata tamaa, lazima nitapambana. Kwa hiyo vijana wenzangu wapambane tu. Yeah, licha ya misukosuko, shida, kukata tamaa, wasivunjike moyo. Yeah.
Nimeanza kujua toka kipindi kile una rekodi kupitia simu, una mix kupitia simu. Tukiachana simu, ipi moment kubwa au changamoto kubwa ambayo Spade aliwahi kukutana nayo kwenye kazi yake ya producer?
Yeah, changamoto ni kubwa ndugu yangu. Yaani mpaka ufikie hapo kuona unaingia studio unaona pako hivi sio poa.
Studio imekaa ka studio.
Ya kutoka kwenye zero mpaka kufikia to hero sio kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiyo ndio changamoto kubwa, kufikia malengo, majukumu mengi, familia, nini.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta kuweza kubalance hivyo vitu vyote inakuwa ni ngumu. Lazima uwe na akili ya ziada. Kwa hiyo akili ya ziada ndio ilinifikisha hapo. Na hisi hiyo ndio changamoto kubwa. Licha ya misukosuko ya kazi ni vitu vya kawaida.
Right.
Yeah.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo pia, najua kuna project ambayo Nyago alifanya pamoja na Follow. Ile ulitengeneza wewe?
Hamna ile pale sijatengeneza. Mimi nahisi ningetengeneza ingekuwa kali zaidi.
Ingekuwa kali zaidi ya pale.
Yeah.
Poa. Kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Spade Beat?
Yeah, niseme wakae mkao kula, maana muda sio mrefu kutokana tumefanya kazi kwa muda mrefu afu hatujawahi kufanya kitu chochote kwa ajili ya mashabiki au kwa ajili ya watu wanaotukubali, wanaotusupport.
Okay.
Kwa hiyo ningehitaji support yao kwa wakati huu. Nahisi Disemba tarehe 14 na shughuli. Na hiyo shughuli nafanya na dada sana. Ya, ni shughuli moja kali ya kibabe. Wanaamini watu wanatujua kuwa sisi ni watu ambao tumezoea sana nje. Kwa hiyo cha nje tunataka tukilete hapa. Kwa hiyo na imani itakuwa ni kitu kikubwa sana. Ila pia kwenye shughuli hiyo kuna surprise.
Right.
Kwa hiyo surprise hiyo sio ya kumiss. Watu waweza kujua ni surprise gani, lakini itakuwa ni surprise kubwa kwa atakayekuja, na imani ataiona, atatahamaki kutokana ni kitu ambacho nimependa kwa ajili ya kuwa motivate watu, kujifunza vitu zaidi, kujua popote, hata tuwe hapa popote tunaweza tukafika. Kwa hiyo surprise hiyo italeta matumaini makubwa sana kwa watu, kutokana tutajifunza vitu vingi. Kuna vitu vingi tutajua kwa ajili ya sanaa yetu, tufanye nini ili mradi tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo kuna kitu, siwezi nikasema kama ni kitu au ni mtu, lakini ni kitu kikubwa kitakuwepo. Ila pia kwa wadogo zangu ambao tuseme labda wana talent, wana vipaji vikubwa, na imani Disemba hiyo hiyo kuna kitu nitafanya kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwa motivate, kwa ajili ya kuwapa njia mojawapo ambayo itakayowafanya wafikie malengo yao kwa uwezo wangu ule nitakaokuwa nao. Kwa hiyo yote atakayekuwa na kipaji, nahisi media zipo zitawatangazia, wanaweza wakaja wakafanya jambo lolote for free kabisa. Hiyo itakuwa ni blessing nitatoa kwa ajili ya ndugu zangu, ili mradi wale wasiokuwa na uwezo wadogo, wana vipaji, wana nini, ili mradi kidogo niwasogeze. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Yeah, good sana.
Mimi nimekusikiliza vizuri na kizuri zaidi nimekuelewa ilivyo. Sawa. Umetuambia kuwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 una jambo lako. Una jambo ambalo linahitaji watu, na sio watu tu, inahitaji watu wenye mioyo safi na watu muhimu.
Nahitaji watu tena watu wengi.
Sawa, watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo litakuwa ni jambo jema, mimi nimeungana nao, au sio?
Inatakiwa tuwaombe watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na watu wenye mioyo safi wajitokeze kwa wingi tarehe 14 hiyo kuja kushow love. Japokuwa mpaka sasa umetuambia kuwa kuna jambo ambalo lita happen ila hatujajua ni jambo lipi, na umetuambia kuwa kuna kitu kikubwa ambacho umekiandaa siku hiyo, lakini hatujajua ni kitu gani ambacho umetuandalia. Lakini mimi najua hauna vitu vibovu. Hauna vitu vibovu japokuwa umetoka kwa Chocolate. Basi jitahidi hata shemeji mpya ambaye yupo mjengoni asiwe mbovu.
Oya, yani mtoto, unajua uzuri wa mwanamke sio tu sura, bali kuna vitu vingine vya ziada anatakiwa kuwa navyo. Kwa hiyo shemeji kakamilika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kuhusiana na shughuli bwana, mimi nitatamani nipate kadi. Nitatamani nipate kadi, lakini nikipata kadi sitochukua kadi moja. Natakiwa ukipata kidogo sambaza upendo. Na upendo wangu naanza kusambaza kesho Jumatatu. Sehemu ya kwanza ambayo nitasambaza upendo, sawa? Napeleka kadi kwa Chocolate. Ni muhimu awepo. Anakaribishwa kwenye shughuli yetu.
Sio mbaya, labda ambulance pembeni kwa ajili na imani kuna kitu labda si unajua tena.
Labda tena
Labda kuna kitu ambulance pembeni ili mradi labda si unajua kijiba cha roho.
pawepo ambulance pembeni. Sasa unataka kumaanisha kuwa unaachana na mtu ambaye unampenda? Kwa sababu huwezi kuwa na chuki, sawa?
Wewe
Hauwezi kuwa na wivu kwa mtu ambaye humpendi. Yes.
siwezi kuwa na wivu, ila sijui kwa upande wake.
Na wivu, okay.
Sijui unaelewa hicho kitu eh? Kwa unapopeleka kadi, usipeleke kadi mtoto watu akaja kufa bure. Staki. Sijui unaelewa? Kama unapeleka kadi, peleka kadi kwa amani bwana, ni hivi na hivi, mwambie.
Okay.
Kama naye na bwana wake amwandae ile asiwe kakakaa kishamba.
Shamba, okay.
Maana ataaibika sana.
Okay.
Yeah.
Basi poa, mimi niseme asante kwa time yako.
Good sana mwanangu.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255. Na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinatafutwa na kusakwa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Ukishindwa kuzipata kiganjani, tunazileta nyumba kwa nyumba, shift kwa shift, mpaka boda kwa boda. Naitwa Mwanamboka_255. Behind the camera inaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum. Huyo si mwingine, huyo ni Chaupole. Yeah, anaendelea kutuheshimisha ile kinoma noma. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia unaweza kutufollow kupitia jina la Alobo Vibes TV kupitia Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok. Huko pia ni muhimu utuheshimishe kwa kutufollow. Tunakupenda sana, na Disemba 14 tunaenda kukiumanisha. Hatunaga shughuli ndogo. Spedi amekwambia kuwa kuna jambo kubwa. Alipo Spedi, Alobo ipo. Mimi ni Alobo 2024.